Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Mtazamaji mpendwa, alhamdulillah, leo niko na kijana ambaye yeye anadili na vijana wenzake, ambaye si mwingine ni Mr. Othman Abdallah, ambaye inshallah nitamuomba atuambie kwanza atuelezee changamoto kwamba apambana nazo wakati anapokuwa katika shughuli hii ya kudili au kuwasiliana na vijana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran mwanzo kwa kunihusisha katika jambo hili, na nashukuru kupata fursa hii kabla sijatoka katika ile nafasi ya kuwa bado mimi kijana. Alhamdulillah, nashukuru Mungu kunipatia uhai na uzima na ueleo na nafasi hii ya kuwa nitaweza kuelekeza wenzangu. Kwa kweli changamoto za vijana ni nyingi, lakini ile ya msingi kabisa ni kuwa tumeona na mara nyingi tumesema kuwa vijana hawaelekezeki. Sio ati vijana hawaelekezeki, shida ni vijana wamepata mwelekezi mbaya siku nyingi ama wametumiwa vibaya na watu ambao wakijifanya wanaelekeza. Kwa hiyo hili basi limeweka katika nafasi ya kuwa wale vijana hawataki kusikia mtu yote anajaribu kuwaelezea, tofauti na fikra kuwa vijana ni wajeuri na hawataki kusikiza watu, ila ni wamepata mwelekezi mbaya kwa siku nyingi, mwelekezi ambao unawafanya wao wanakuwa wamekata tamaa na kila anayowafuata na njia ama na neno la kuwa anataka kuwasaidia, basi huenda mara nyingi anataka kuwatumia. Sasa taswira hii imebadilisha akili zao na wakawa ni wazito wa kuona ama kuelewa yule mtu ambaye anataka kuwasaidia. Kitu cha pili, vijana upande wao nao kuna shida ya expectation. Mara nyingi ukimwambia utamsaidia, yeye ashajenga mlima ya zile vitu anavyotaka na anatarajia mambo mengi ambayo kusema la kweli hata mimi mwenyewe dhidi ya kuwa nimejitosa katika hali hii ya kusema nitasaidia vijana, lakini inakuwa ngumu ama inakuwa nzito kwangu. So wewe pengine lengo lako lile la kusaidia kwanza ni vizuri lijulikane utakusaidia mtu kivipi na uwezo wako wa kusaidia, unaweza kusaidia mtu kwa kiwango gani ama kwa uwezo gani. Sawa sawa. Sasa hii inafanya pia watu wanahofia kuambia kijana pia ataka kumsaidia, maana upande mmoja yeye haamini kuwa anasaidiwa, na upande wa pili pia akikubali kusaidiwa anaweka matarajio yake juu sana, kiwango cha kuwa pia anaweza kuudhika mambo akienda tofauti na vile anatarajia.
Na je, katika upande wa dawa sasa, yani munatumia mbinu gani au wewe unatumia mbinu gani ya kuweza yani kuwaelekeza wale vijana katika yani njia ile inayotakiwa?
Shukran ustadh. Kwanza kabisa ustadh, wewe mwenyewe unaelewa zaidi kuwa dini imetuwekea misingi yote ya jinsi ya kudili ama jinsi ya kuwa na muamala wa sawa sawa, jinsi ya kuishi na mwingine ama jinsi ya kushirikiana na mwenzako, iwapo awe ni kijana wa Kiislamu ama si wa Kiislamu. Sasa mimi mambo ambayo ya msingi ambayo makubwa natumia mawili. La kwanza, mimi naangalia utu wa ule kijana kuliko dini yake ama kuliko vile anavyo practice yeye dini yake. Namchukulia kama binadamu kwanza, najaribu kumreach kama binadamu. Mara nyingi tunafanya makosa kuwa tunaenda tukifata mtu na kidole kumuonyesha kuwa yeye yuko kwenye makosa. Sasa hapa kitu cha kwanza kuna kuwa na ile barrier, yeye tayari hataki kusikia mambo yako. Kitu cha pili natumia, najaribu kumweka kuwa rafiki, yani namweka karibu, sawa? Yani usimweke karibu kiwango cha kuwa mpaka anataka shida zake uzibebe, hapana. Lakini namsongelea kile kima cha kutosha, yani kuwa yeye mpaka awe yuko free kuniambia shida zake na chanzo za shida zake, kwa sababu mara nyingine shida si yeye, shida inaweza kuwa hata wazazi. Sasa kama mimi ni mtu ananichukulia ni stranger, obvious hawezi kunieleza shida zake ni nini. Alafu kitu chengine tena najaribu kumchukua vile alivyo. Sitopatana na kijana kwanza kwanza nimwambie wewe nyoa marasta, hizi nywele unavyoweka, unavovaa hivi, hapana. Si wa judge wala sichukui muda kumuonyesha mimi niko bora kuliko yeye. Namchukulia vile alivyo na namuonyesha ubora wake Kule aliko vile alivyo ubora wake, basi yeye mwenyewe alhamdulillah huenda akafungika macho akaona vile anaweza kuwa bora zaidi. Mara nyingi kitu tunakosea ni kuwa tunaenda tukinyoroshiana vidole, ushanielewa? Ile wataalamu wanasema we are busy fixing the blame instead of fixing the problem. Sisi tunakaa tukisema ni wewe, ni huyu, sababu ni hivi, instead ya kuenda kusema solution ni A B C D, na tuanze kufata ile solution ili kijana naye pia anyoke. La mwisho kabisa ni kuwa yule anayemtaka Allah basi atanyooka tu kadri atakavyokuwa atayumbayumba, lakini Allah ikiwa yamtaka basi atanyoka tu inshallah.
Shukran jazilan mtazamaji mpendwa, katika yote yale ambayo ameweza kuyazungumza kuhusu namna ya kuweza kumapproach yule kijana ili aweze kuingia katika njia inayohitajika, ni kuwa tumeona ya kwamba kikubwa ambacho kwamba ameweza kukizungumzia kijana wetu ni kuwa ni lazima uwe karibu na yule kijana, na wakati unapotaka kumlingania yule kijana basi uwe kama yeye, bimaana uweze kuingiana na yeye, kufunga urafiki na yeye. Na ndipo hata nakumbuka kauli ya ndugu yangu Sheikh Yusuf Abdi ya kwamba anasema ya kwamba kijana wewe ambaye labda una marasta yako, labda una mirungi, basi njoo hivyo hivyo msikitini, bimaana tupate nafasi ile kutangamana na wao, kuliko kumwambia kaa nje ya msikiti, usiwe karibu na sisi kwa sababu wewe ni mvutaji bangi au wewe ni mlaji mtafunaji mirungi au wewe una rasta. Kwa hivyo kinachohitajika zaidi wakati sisi tunapokuwa tunataka kudili na vijana, basi tusiangalie ule uovu wao ikawa ni sababu ya siku mbali na wao, bali tujaribuni kuwa karibu na wao na tukubali kukaa na wao na marasta yao na bangi zao na ule uovu wao. Baada ya kumpa dawa, baada ya kumpa mwelekeo, inshallah utakuja kumuona sasa yeye mwenyewe automatically ameweza kuachana na ubaya kama ule. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.